Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo tunataka tukumbushane mambo 11 ya kufanya katika siku ya Idi, na yana malipo makubwa sana kwa mtu atakayefanya mambo haya 11. Ukiyaona haya mambo 11 ni simple na ni mepesi sana, lakini tulikuwa wengi tumeyadharau na tumeyapuuza kabisa, wala hatuyapi kipaumbele. Lakini yote haya alifanya Mtume Muhammad na walifanya masahaba na wema waliopita. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu katika imani, siku ya leo tuyasikilize haya mambo 11 kuanzia la kwanza, la pili mpaka la mwisho. Kisha baada ya hapo inshallah tuchukue hatua ya kuweza kuyafanya mambo haya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo makubwa kabisa ambayo kwamba kila mmoja wetu anahitajia. Jambo la kwanza kabisa ambalo hili mara nyingi tunalidharau, lakini wallahi ni sunna na mtu akifanya ina thawabu. Jambo la kwanza ni kutia chochote mdomoni kabla kutoka nyumbani kwenda kuswali Idi. Na ni sunna ya Mtume Muhammad kwamba mtu kuanza kwa tende, na tende yenyewe kwa witri. Aidha unakula tende moja ama tende tatu ama tende tano, lakini kwa witri. Umekosa tende, basi hata maji, chochote kile, lakini ufungue kinywa kabla ya kwenda kuswali Idi, kwa sababu hii ndio maana ikaitwa Eid al-Fitri, Idi ya kufungua. Hii ni tofauti na ile Idi ya mfungo tatu au Idi al-Haji. Ile mtu ni sunna aende bila kula, lakini hii atakiwa kwanza afungue kinywa alafu ndo aende. Umekosa hata chai sio mbaya, asubuhi ukapata ile chai kavukavu au kahawa, lakini kwa bahati mbaya sunna hii tuliokuwa wengi tumedharau, hatuitekelezi na tunaichukulia simple na kama ni ya kawaida, wala haina mpango wowote ule. Hili jambo la kwanza Muislamu kilifanya hili thawabu. Jambo la pili, kupendeza wakati unakwenda kusali Idi, ukajipaka manukato ukawa unanukia. Ndugu zangu, kunukia ni sunna ya Mtume Muhammad. Muislamu anatakiwa unukie, uwe na uturi unanukia, sio unakwenda katika Idi tena shekhe wangu unanuka tena jasho la kwapa, wewe unakuwa mtihani kusema kweli. Ukiona mambo kama vile ya maskhara, lakini yana thawabu. Alifanya Mtume na walifanya maswahaba zake Mtume Muhammad. Hilo jambo ngapi? Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ni sunna Muislamu unapokwenda kuswali Idi kutembea kwa miguu, kutembea kwa miguu. Hata kama una kipando, basi ni vyema sikio ukakiacha ukatembea tu kwa mguu, unapata sunna ya Mtume Muhammad. Na hata kama utaamua kwenda na usafiri wako upati dhambi na wala si haramu, lakini sunna Muislamu ukatembea kwa miguu. Hili ni jambo la tatu katika yale 11 ambayo leo tunakwenda kuieleza biidhnillahi taala. Hilo ni la tatu. Jambo la nne, pindi unapofika katika musalla, katika ile eneo la kuswalia, uwanja wa kuswalia, kupiga takbira, kupiga takbira tena kwa sauti, kupiga takbira kwa sauti, bimaana ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allah kwa sauti ni sunna ya Mtume Muhammad. Kwa baadhi ya watu wengi sana wakitoka kwenda kusali Idi, akifika pale viwanjani wanakaa wala hafanyi chochote. Takbira zikipigwa, yeye pengine ana simu yake achezea simu, kumbe anakosa thawabu za Mtume, anakosa thawabu za Allah. Ukienda pale Muislamu ni sunna kupiga takbira. Ukipiga takbira unaandikiwa thawabu. Hilo ni jambo la nne katika yale 11 ambayo leo tunakwenda kueleza biidhnillahi taala. Jambo la tano, kuwahi mapema sehemu ya musalla, pale katika uwanja ule wa kuswalia. Muislamu ni sunna siku ya Idi basi akawahi mapema pale musalla. Na hili ni jambo ambalo vile vile wengi tumelipuuza na tumelidharau. Na nitakuomba Muislamu katika haya ambayo ninazungumza hapa, haya ninazungumza hapa, 90% katika haya hatuyatekelezi. Narudia, yani katika haya ambayo tunayozungumza hapa, haya 90% hatuyatekelezi.
Naomba nawe acha komenti yako hapa, ni sahihi kweli hatutekelezi? Weka komenti yako hapo chini. Sema bwana Sheikh, ni kweli hatutekelezi ama labda tunatekeleza. Wewe niambie hapo chini, je, wewe unasemaje? Kwa maoni yangu mimi hayo mengi, yaani asilimia watu wengi hatutekelezi. Kwa jambo la tano ni kuwahi mapema sehemu ya musalla, ile sehemu ya kwenda kuswali Idi, mtu afike mapema katika sehemu hiyo. Jambo la sita, ukifika katika kiwanja cha kuswali Idi pale kwenye musalla, hautakiwi kuswali sunna ya aina yoyote, iwe kablia au iwe baadia, haijathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukifika wewe pale unachukua msala wako unakaa unapiga takbira tu basi, ndizo zimethibiti kwa Mtume Muhammad, lakini sio sehemu hiyo ukifika pale uanze kuswali nini kablia au swali baadia, hamna kitu kama hicho. Ila labda kama ikatokea dharura ya mvua mkaamua Idi mswalie msikitini, ukifika msikitini basi ni sunna kuswali tahiyatul masjid. Unaweza kuswali tahiyatu almasjid kwa wale ambao wanaswalia msikitini. Hilo jambo la ngapi? Hilo ni jambo la sita. Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba hili linamhusu imam sasa. Atapiga takbira saba wakati wa swala pamoja na ile takbiratul ihram. Raka ya kwanza na raka ya pili atapiga takbira tano pamoja na ile ya takbirati ya ihram. Hii inamhusu imamu, jambo la sita. Jambo la saba vile vile inamhusu imamu, ni sunna kusoma suratul A'la, bimaana sabbihisma rabbikal a'la raka ya kwanza, au akasoma suratul Qaf. Na raka ya pili ni sunna akasoma suratul Ghashiya, bimaana hal ataka hadithul Ghashiya, au akasoma suratul Qamar. Haya mawili yanamhusu imamu, la sita na la saba. Jambo la nane, baada ya swala Muislamu ni sunna kubakia msikitini na kusikiliza hutuba. Na hili vile vile ndio mtihani, msiba mkubwa sana. Tena kama kina mama ndio zaidi, yani baada ya ile swala kumalizika wote wanaondoka katika vile viwanja vya swala. Angalia wakati wa Mtume Muhammad ilikuwa anafikia hatua anawaambia mpaka wale wanawake wenye hedhi ile siku ya Idi wameruhusiwa kwenda katika vile viwanja vya Idi, watakaa pembeni, watajitenga ule muda wa swala, ikimalizika swala watakaa kusikiliza hutuba. Yani mpaka anawatoa wanawake wenye hedhi kuonyesha jinsi gani ile hutuba Idi ilikuwa muhimu. Lakini watu wengi leo muda wa hutuba Idi wanaondoka. Kama haya naozungumza hapa nasema uongo, acha comment yako hapo chini. Sasa bwana, haya bwana si kweli bwana, tunafanya hatufanye hivyo. Lakini haya watu wengi sana tunadharau na tunaondoka hili katika ule muda wa kuswali hii tunaondoka. Muda wa hutuba watu wengi tunaondoka. Umeona bwana? Wengi tunaondoka katika kipindi kile. Hilo jambo la ngapi? Hilo jambo la tisa. Hapana, jambo la tisa ndio katika yale 11. Jambo la kumi ni kubadilisha njia. Yaani ukienda msikitini unapita njia, ukienda kuswali Idi unapita njia nyingine na kurudi kupita njia nyingine. Na hivi ndivyo walivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lengo lake amezungumza kwamba mle njiani kuna malaika, kwamba unapita njia hiyo imekushuhudia na unarudi katika njia nyingine wale malaika wanakushuhudia. Hili jambo la ngapi? Hili jambo la 10. Na jambo la 11, kucheza michezo ya halali. Maswahaba walikuwa wanacheza kushindana mbio, kulenga shabaha. Kwa hiyo hata sisi kama tunacheza michezo ya halali, watoto wakacheza michezo ya halali, hata watu wazima wakacheza michezo ya halali, kadhalika na kina mama vile vile wakawa wanapiga mapari, madufu. Yalithibiti hayo na alifanyika hayo mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ziko wazi kabisa katika hayo. Kwa hiyo haya mambo 10 mtu kama akiyafanya atakuwa amefanya kitu kikubwa na kina malipo na kina thawabu nyingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.